Nishukuru sana kwamba mmefika kama ambavyo tuliomba appointment yetu ya kuonana, lakini kwa bahati mbaya kama ambavyo nimesema, tulikuwa na muda, tumekuwa na nyakati ngumu kidogo kwenye muda na leo nilipozungumza na ndugu yangu tukasema basi angalau tukutane tuweze kuzungumza machache. Jambo la kwanza ambalo napenda kusisitiza ni kwamba mimi kwa taaluma nimesomea mambo ya lugha, ukiachana na taaluma zinginezo nilizonazo. Kwenye lugha kuna kipengele cha comedy kama sanaa inayofikisha ujumbe kwa jamii inayokusudiwa. Na baada ya hapo mimi pia naandika kitabu ambacho kinazungumzia dhana ya sanaa katika uongozi, ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita tunajaribisha tu kuangalia nguvu ya sanaa katika masuala ya kiuongozi. Sasa mimi nimeongeza zaidi kuhusiana na kitu kinachoitwa power of leadership, power of codes and comedy in leadership. Lakini comedy hii sisi tunakuja pia kuipa jina jingine zaidi la jokes. Sasa kwenye jokes huwa pia kunakuwa kuna vitu vingine vya maana. Kwa hiyo kitabu changu mimi kitatoka ikiwa na power of codes and jokes in leadership. Kwa hiyo nachokiangalia, naangalia hotuba za viongozi mbalimbali kutoka mwanzo mpaka viongozi wetu wa sasa. Kwa hiyo comedy ukichukulia kwa haraka haraka ni sehemu ambayo haijavaliwa njuga, tunasema ni maudhui ambayo haijachakatwa vizuri katika media zetu hapa nchini. Ukiangalia kwa mfano miaka ya nyuma kidogo, Azam kabla hajaanza kuchakata theme au maudhui yanayohusiana na michezo, kwa kweli michezo ilikuwa ni kama haiangaliwi ama hairushwi kwa televisheni zetu za ndani. Lakini amefanya investment kubwa ya kuchakata sasa kwenye maudhui hayo, baadaye na wengine wanafanya hivyo hivyo pia kwa kumuiga yeye. Lakini kumbe tunahitaji investment pia kubwa ya watu ambao wanaweza kuwekeza zaidi katika uchakataji wa maudhui zinazohusiana na masuala ya comedy. Kwa maana kwamba tuichukulie comedy kama ajira, lakini comedy kama diskosia inayoweza kutumika kupeleka ujumbe kwa jamii, lakini vile comedy kama therapy, kama tiba, kwa maana kwamba watu wanaweza kuwa na, unaposema kwamba kupunguza stress sio lazima unywe pombe wala sio lazima ufanye tukio fulani zito. Unaweza ukafanya tu tukio la kusikiliza na kucheka, baada ya hapo ukawa tayari umekwisha saidia kupunguza stress. Kwa hiyo comedians mnaweza pia kuwa sehemu kubwa sana ya kitabibu, kusaidiana na waganga ama wa madaktari katika masuala namna gani mnaweza kupunguza stress za watu wengi ambao tunao leo. Leo hii mmeona hata juzi kuna watu wanajirusha kwenye magorofa wanakufa. Mmeona wengine wanaamua kujinyonga na kufa. Kuna mwingine anaamua kufanya matukio. Namna kupona anahitaji pia matukio mbalimbali yakiwemo matukio haya ya comedy. Lakini jambo jingine kubwa ni kwamba hatujawahi kuandaa awards ambazo ni za comedy. Sasa mimi lengo langu pia jingine ambalo nimewaitieni ni kuja kuambia kwamba sasa kabla mwaka huu haujaisha, tunahitaji tushirikiane kwa pamoja tuandae ile Comedy Award ambayo tutaifanya tukio likawa ni kubwa, tukafanyia labda ni Mlimani City, tukauambia umma kwamba comedian msije mkachukulia uchekeshaji mkaishia kwenye concept ya uchekeshaji. Ni vizuri mkaenda mbele zaidi kwamba kinachokuja kukiona kama faida sio tu kwenye uchekeshaji. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuinvest sana, Mheshimiwa Dr. Samia ameanza kuinvest sana kwa wasanii. Na mimi moja ya kitu pia ambacho nitakifanya muda sio mrefu, nitakutana pia na wasanii kwa namna mbalimbali. Lakini niliona kundi la comedy niliweke kipeke yake kidogo, kwa sababu ni kundi ambalo bado halijatazamwa kama kundi muhimu katika tasnia ya sanaa na au tasnia ya michezo kwa ujumla wake.
Kwa hiyo tutaunda timu ndogo kutoka hapa mkoani ambayo itakuwa inasaidiana na nyinyi baadhi yenu kama viongozi, namna gani pia tunaweza kuandaa hizi awards ambazo kwanza zitakuwa zinaonyesha kwamba mnachokifanya ni kitu kikubwa chenye umuhimu na thamani kubwa kwa taifa letu. Lakini pili ni ajira. Ukifika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kozi kabisa ambazo zinatolewa zinaitwa Fine Art and Performance au Fine Arts and Performance, ziko pale zinatolewa, ni degree. Mle ndani pia kuna mambo mengine, kuna kozi za theater, kuna mambo mengine namna hiyo, kuna mambo ya muziki, mambo ya vitu gani yanatolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. It's a degree program course. Na wapo baadhi ya watu ambao leo hii wapo wanaigiza ambao nawafahamu, tumesoma nao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa degree ya kwanza, wao wakiwa kule Fine Performing Arts na sisi tukiwa sehemu nyingine. Wamesoma kabisa na sasa wapo kabisa, wengine wako Korea wanafanya kule. Ni mambo mazuri sana.